Alijiinua, Mungu alimbarikia. Soma maandiko matakatifu utaona hivyo. Ikafika wakati mambo ya Mungu ni kama vile anayapuuza, anaona hayana maana na nini, na akapelekewa ujumbe, na ule ujumbe ulitimia. Kutoka ikulu akajikuta yuko porini na chakula chake anakula nyasi kama wanyama. Mungu akampitisha katika shule yake hiyo mpaka alivyoona sasa huu moyo umekaa vizuri sana, akamrudisha kwenye nafasi yake. Kwa hiyo hata kanisani wakati fulani Mungu huwa anaruhusu haya mambo. Unachapa na ugonjwa fulani, wanapima wanapima, hamna, au unang'ang'ania tu, yani ni shida, ni shida, ni shida. Ni kwa sababu gani? Kuna mahali umemwacha Mungu. Na ukitulia vizuri ukarudi magotini pa Mungu na ukaanza kuulizia Mungu, ni eneo lipi pengine nimekosea, Mungu naomba unisaidie, na toba na nini, unashangaa mambo yako yanarudi katika uhalisia wake. Bwana Yesu atusaidie sana.